Jina naitwa Edmund Mwalago, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Ng'wala Inventions. Ng'wala Inventions tunatengeneza dawa hai za kufukuza wadudu mashambani kwa kutumia mimea asilia ambayo haina matumizi kama chakula kwa binadamu. Lengo kuu ilikuwa ni kuweza kuondoa ushindani wa watu kuhitaji hiyo mimea kutumia kama chakula, ambapo ingeweza kufanya raw material kuwa ghali na hivyo kuweza kufanya dawa yetu iwe ghali. Dawa yetu hii tunaotengeneza inafukuza wadudu. Swali linaweza likawa kwamba kwa nini inafukuza wadudu na haiui? Dawa inavyoua wadudu itaua wadudu wengi. Kuna wadudu wengine wana faida kama kipepeo wanaoweza kuchavusha, lakini kama nyuki wanaoweza kutupatia asali na wengine wengi tu ambao wanaweza kufanya mazingira ili maji yaweze kupatikana kama chura na wengi na kadhalika. Tulianza mwaka 2019 kwa kufanya tafiti, lakini mwaka 2020 mwishoni ndio tukaanza kutengeneza dawa na kuwauzia wakulima. Sasa baada ya kuwa tumewauzia wakulima dawa na tukawa tunafanya ufuatiliaji sasa, tukaja tukagundua kuwa ya makopo yale ambayo tunawapatia wakulima yenye dawa, baada ya kutumia wanayatupa. Ndipo hapo tukaamua kuja na ubunifu wa mashine ina operate kidijitali, itamwezesha mkulima aweze kununua kwa simu au kuweza kutumia kadi na kuweza kulipa bili yake kwenye mashine na kupata hiyo dawa. Mapokeo ya wakulima ni kwamba wana furaha kwa sababu baada ya kuanza kutumia dawa hii wameweza kuona kuwa wanapata mazao mengi. Mpaka sasa tuna watumiaji zaidi ya 5,000 wa hii dawa. Kwa hiyo tuna wakulima wanaolima mboga mboga kwa upande wa Iringa, lakini pia tuna wakulima wanaolima pamba kwa upande wa Mwanza. Mradi huu umeweza kutoa ajira kwa baadhi ya vijana ambao kazi yao ni kukusanya raw materials kutoka kwa hao wakulima sasa wanaotuzunguka ambao tumeingia nao mkataba kutukusanyia. Lakini pia kiwandani tuna wataalamu ambao ndio vijana tuliowaajiri ambao tunafanya nao kazi, wamepata ajira kwa mtazamo huo. Taarifa za Stanbic Entrepreneurship Challenge nilizipata kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini pia kwenye Instagram. Ndipo nilipofanya maamuzi ya kutuma application. Na baada ya kutuma application, Mungu akasaidia nikawa miongoni mwa wale washindi ambao walichaguliwa awali kwa ajili ya kufanya interview. Na baada ya interview ndipo hapo nikaweza kuingia kwenye wale washindi 15 ambapo ndio tuliitwa kwa ajili ya kwenda kufanya presentation ya mradi. Na baada ya kufanya presentation ya mradi, baadaye ndio nikawa nimebahatika pia kupata ushindi sasa kwa ajili ya kupewa zawadi. Hapa katikati vitu vingi ambavyo tulipitia, miongoni mwapo ilikuwa ni kuweza kupata mafunzo ya jinsi ya kuweza kuendesha biashara. Ndio hicho kitu cha msingi ambacho mimi niliweza kukipata mbali na ile pesa ya zawadi ambayo ndio sasa tunayatumia kuweza kuendeleza biashara yetu. Ndoto zangu ni kwamba tunataka tuje tuwe wazalishaji na wasambazaji wa dawa hii hai kwa Afrika nzima ndani ya miaka 3 mpaka 5 ijayo.